Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kisa cha kusikitisha sana, wakati mama mmoja ambaye alimpoteza mtoto wake katika hali ya kutamausha baada ya mama huyo kudaiwa kujifungua akiwa amesimama na mtoto ambaye alizaliwa kuanguka sakafuni na kujigonga kichwa kwenye sakafu.
Charity Wanjiku aliyelazwa katika hospitali ya Nyeri PGH sasa amejawa na majonzi na kutaka usimamizi wa hospitali kuwajibika. Kisa hiki kinajiri miezi michache baada ya mama mwingine kujifungua sakafuni katika hospitali ya Bungoma. Karonderi anatuarifu zaidi.
Uchungu wa kumpoteza mwana aujuae ni mama. Na Charity Wanjiku aliye na umri wa miaka 27 alijawa na majonzi asubuhi ya leo katika hospitali hii ya Nyeri Provincial General Hospital. Alidhani angepata fursa ya kumkumbatia mwanawe, lakini kifo cha mtoto wake wa kiume kimemhuzunisha kwa kiasi kikubwa. Alilazwa jana akiwa na uchungu wa uzazi, lakini ngoja ngoja ya muda akisubiri wauguzi kumhudumia ikaleta maafa, kwani Wanjiku alijifungua mtoto akiwa amesimama na mtoto kuanguka chini kwenye sakafu ya simiti na kugongwa kichwa. Mumewe Peter Ndigirigi Njeraini alisubiri kumpakata mwanawe wa kiume kwani tayari wana mabinti wawili, lakini alivyotarajia haikutimia.
Hiyo ni kama madharau tu. Ni mtoto kuanguka kwa simiti na kwa hospitali. Hiyo ni matibabu kweli? Na hawa watu ni sisi tunatoaga hiyo pesa ya kodi wanalipwa. Na nikamwambia ama mnafanya kazi na madharau na maiji maternity ni ya bure.
Aliwasili kutoka nyumbani Chaka na kuwasili hospitalini PGH, lakini
Sasa nashindwa. Toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 nilikuwa na expect nipate mtoto. Na nilikuwa tayari kulea huyo mtoto. Sasa sina. Na mama ako hapa hapa kwa hospitali ni kulia tu.
wasimamizi wa hospitali hii wakiongozwa na afisa mkuu Silas Njoroge hawakukana tukio hilo lilitendeka.
And unfortunately, she delivered while standing. And as you know, when you are standing, her legs apart, the infant, that baby, fell on the floor and hit the ground with the head. And of course, the child was resuscitated, but unfortunately passed away within 10 minutes.
Afisa huyo anasema ukosefu wa wauguzi wa kutosha kumechangia katika hali hii kwa kuwa wauguzi wanne waliokuwepo walilazimika kuhudumia mgonjwa mwingine aliyehitaji msaada wa dharura. Lakini jamaa wanatoa taswira tofauti.
Wakati tuliingia the first time tulipata hao nurses wakiwa wamelalia meza, mmoja amelala kwa meza, mmoja amekaa kwa kiti, wakalala for 45 minutes, for about 45 minutes. Tulikuwa tumewangoja tu hapo nje, ndio tuliona wameamka mahali walikuwa wanalala.
Our maternity is very, very difficult to sleep in that maternity, especially a night like yesterday where there are deliveries, there are emergencies to be done. It is very difficult.
Wanjiku analazimika kukaa kwenye wodi hii na kutazama kina mama wengine wakikumbatia watoto wao, jambo ambalo bila shaka linamtoneshea kidonda zaidi. Kinaya kilichoje kuwa hospitali hii ya Nyeri PGH ilitunukiwa katika mwaka 2012 kwa utoaji wa huduma bora za uzazi, na basi kisa cha leo bila shaka kinaleta soni kwenye hospitali za umma katika utoaji wa huduma bora kwa wagonjwa. Karonderi, KTN, katika hospitali ya Nyeri PGH.